بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. أحبتي في الله، baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na tafsiri ya Surat Al-Mujadila, jana tukiwa tumezungumzia aya ya 11 inazungumzia adabu majalis na tafassuh fi majalis. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anaendelea kutufundisha adabu ambazo zitapelekea jamii kuwa ni kitu kimoja na kupendana, na tukaashiria kuwa katika adabu za majalis ni kukaa pale unapopata majlis imefikia, yani usiruke watu mabega. Katika adabu majalis usimuinue mtu ili wewe ukae sehemu yake. Katika adabu majalis, ukiona watu wawili wamekaa pamoja wanazungumza, usiwafarikanishe bila ya idhni yao. Katika adabu majalis, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonekana hata siku moja akinyosha miguu katika majlis anapokaa na masahaba zake. Katika adabu majalisi, usishughulishwe na kitu kingine chochote ambacho kitakufanya usisikie yale ambayo kwamba yanazungumzwa. Katika adabu majalis, usicheze na vidole vyako wala usivishikanishe wala usivilize. Katika adabu majalis, adabu ni nyingi, usitie kidole katika pua. Katika adabu majalis, usitupetupe mate mbele ya watu. Kila ambacho kwamba kitapelekea kuleta makruh kati ya jamii ama kati ya watu hakitakikani katika majalis. Yote ni ili tuwe ni kitu kimoja, ni umma mmoja wenye kupendana na wenye kushikamana. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja katika majlisi yake aliingia mmoja katika fukara masakin. Anataja al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake kisa hiki na wengineo, asema akaja kukaa karibu na mmoja katika matajiri. Basi akikaa pale yule bwana kama akajivuta kando kidogo, na zile nguo zake akazivuta ili zisiguswe na yule fakiri. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, akhashita an yataadda ilayka faqrahu am khashita an yataadda ilayhi ghinak, umeogopa ufakiri wake ndio ukupate, ama umeogopa utajiri wako umwende yeye? Yaani kija kikaa karibu na wewe ndio ule utajiri utamwendea yeye, ama ule ufakiri wake utakupata wewe. Kwa hivyo katika adabu almajalis, yeyote ambaye kwamba atakuja kukaa karibu na wewe usimkimbie, usimrukie, ama kuziondoa zile nguo asiziguse. Hiyo inaleta katika moyo, na katika moyo inaletea husuma, inafikisha katika kuenea chuki kati ya watu, na Uislamu hautaki hilo. Uislamu unataka watu wawe ni kitu kimoja, wawe ni wenye kupendana. Yafsahillahu lakum. Naam, ikiwa mtakundua majalisi zenu mkawasogelea wenzenu, na Mwenyezi Mungu atawakundulia katika kila jambo. Kumewachwa wazi hapo, ingawa aima wamejitahidi kila mmoja kusema atakundulia katika nini, Lakini siku zote wanasema jumla ikiwachwa ni mutlaq, haikufanyiwa taqyid, basi huenda ikakusanya kila kitu. Kwa hivyo atakukundulia katika riziki yako, atakukundulia katika maisha yako, katika afya yako, katika makao yako, atakukundulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika janna kesho siku ya Kiyama, akupe nafasi zilizo kubwa kubwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akawaambia mkiinuliwa muinuke, yani ukiinuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kisha akabainisha miqyas na mizani ambayo kwamba inatumika katika kupima watu. Mizani ya kupima watu si utajiri wala nguvu wala nini, la yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Mizani ni iman, walladhina utul ilma darajat, na mizani ni elimu. Kwa hayo mambo mawili, alilmu wal amalu, wallahu bima ta'maluna khabir. Leo tuendelea na aya ya 12 pamoja na aya ya 13 ambazo kwamba zinazungumzia adabu ya mtu anapokwenda kutaka kumnong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kuzungumza naye masala kwa siri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mlioamini, idha najaytumur rasula, mkimnong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallam ama mkitaka kwenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siri, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, basi tangulizeni sadaqa kabla ya kwenda kuzungumza naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siri. Asema dhalika khairun lakum wa athhar, hilo yani mkilifanya hilo kutoa sadaka kabla ya kwenda kuzungumza naye ni bora kwenu nyinyi na ni athhar, ni yenye kuwatahirisha. Yani mkifanya hivyo mtakuwa ni wenye kutahirishwa nafsi zenu. Fa in lam tajidu, ikiwa hamtopata, hamtokuwa na uwezo wa kutoa sadaka, fa inna Allaha ghafurun rahim, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurahamu. Akaendelea kusema aashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat, mumeona uzito, mumeona ubakhili kutanguliza sadaka kabla ya kumnong'oneza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamkufanya hilo, wataba Allahu alaykum, na Mwenyezi Mungu akawatubia. Fa aqimu salata, basi leteni swala, wa atu zakata, na mtoe zaka, simamisheni swala na mtoe zaka, wa atiu Allaha wa rasulah, na mutiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa yale mnayoyafanya. Anaendelea kusema ya ayyuhalladhina amanu, khitabu ile ile ambayo kwamba tumeiashiria jana, kama walipokuwa wakisema as-salafu ridwanullahi alayhim ajma'in. Ukiona siku zote ya ayyuhalladhina amanu, wanakuambia asghi lahu sam'ak, tega sikio lako kwa uzuri, kwa sababu ni khitabu inaelekezwa kwako, imma ni amri unaamrishwa ufanye, ama ni nahi, ni katazo unaamrishwa ukatazike, unakatazwa ili upate kukatazika nalo. Ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia enyi mlioamini, idha najaytumur rasula, idha najaytumur rasula, idha siku zote katika lugha inajulisha istimrar, pindi mtakapokuwa mwataka kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kando, yani kisiri, asiwasikie yoyote, yani ni mara ya kwanza, ni mara ya pili, ni mara ya tatu, hata mkikariri mara 10 hukumu ni ile ile. Idha najaytumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, pindi mtakapokuwa mwataka kumnong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwataka kuzungumza naye maneno ya siri, basi mutangulize sadaka kabla ya kwenda kumnong'oneza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na najaitum hapa ina maana ya irada, ya kutaka, yani mukitaka, sio pindi mshamnong'oneza. Yani haina maana kuwa ukishaenda kumnong'oneza ndio baadaye uende ukatoe zaka ama uende ukatoe ile sadaka, la. Ni kama katika Al-Qur'an Al-Karim aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. Kuna wengine kwa ufahamu wao mwingi na ujuaji wao mwingi husoma Qur'ani, wakimaliza ndo akaleta isti'adha. Husoma Qur'ani, mtu akimaliza kusoma ndo akaleta a'udhu billahi minash shaitani rajim. La, sio hivyo. Yani idha aradtumul qiraa, mukitaka kusoma Qur'ani ndo mulete nini? Isti'adha. Yani kabla hamjaisoma ile Qur'ani mtangulize isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Naam, na mfano wake ni mwingi katika Al-Qur'an Al-Karim uslub kama huu. Kwa hivyo idha najaitumur rasula, yani mkitaka kumnong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi kabla ya kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuzungumza naye maneno ya siri, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, basi tangulizeni nini? Kutoa sadaka. Na hii ndio dalili ya kuonesha kuwa yatakikana kabla, sio baada. Qaddimu, taqdim nini? Ni kutanguliza, yani kabla hujamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallama uitoe sadaka kama ile. Sababu ya kuletwa hukumu kama hii ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuamrisha waumini jambo hili ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akivikika na masail, yani walikuwa wakimjia kwa wingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutaka kumuuliza. Walikuwa hawampi hata nafasi ya kupumzika, walikuwa hawampi nafasi ya kupumzika, kila mara kila mmoja ana masala yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumkhafifishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hikma ya kwanza. Hikma ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kufanya tausia kwa fukara, kwa masakini, ili maskini na wao wapate nini? Wapate misaada, wapate zile sadakati zipate kuwanufaisha. Na siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ahkam za sharia utapata anamrai, anamchunga sana huyu maskini. Mambo mingi utasikia, walishe maskini 60, wapeni sadaka masikini, masikini, mafukara. Yote ni kutaka nini? Kutufundisha kuwa hawa watakana waangaliwe, hawa watakana wasaidiwe. Kwa hivyo katika hikma ya kuwekwa hukumu kama hii ni kuwa waangaliwe pia nani? Masakini, ili wanufaike kwa ile sadaka ambayo kwamba ataitoa mtu kabla ya kwenda kumnong'oneza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hukumu kama hii haikukaa, baadaye ilifanywa nasakh, yani kwenda kutoa zaka ama kutoa sadaka, afwan, kutoa sadaka. Sadaka ni kitu na zaka ni kitu. Zaka ni ile ya wajibu, zakati mal na zakati fitr na zile zingine. Ama sadaka sio ya wajibu, ni wewe mwenyewe ukijisikia utoe. Kwenda kutoa sadaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumnong'oneza ni hukumu ambayo kwamba haikuchukua muda mwingi. Baadhi ya wanazuoni wasema ilikaa siku 10 peke yake, baadaye ikaondolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wasema kama Ibn Abbas asema ilikaa mchana tu, bali hata sio mchana, ni saata minan nahar, ni muda tu, muda fulani katika mchana, baadaye ikaondolewa hukumu kama hiyo. Na Sayyiduna Ali karramallahu wajha asema hakuna ambaye kwamba alifanyia kazi hukumu kama hii isipokuwa mimi. Yani baada ya kuteremka hukumu kama hii alikuwa na masala yake takriban ni 10 kama wanavyotaja ulama tafsir, na alikuwa na dinari yake, akaenda akaichange. Dinari ilikuwa ni kubwa kuliko dirham, akaichange, akawa kila akienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza hutoa dirham sadaka, kila akienda kumuuliza hutoa dirham sadaka. Kwa hivyo hakuna aliyefanyia kazi hukumu hii ya kutoa sadaka kabla ya kwenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa nani? Sayyiduna Ali karramallahu wajha, na mwenyewe alikuwa akijifakhiri kwa hilo. Sayyiduna Ali karramallahu wajha. Faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Hikma ni maskini waangaliwe wanufaike na Mtume sallallahu alaihi wasallam ile dhiki ya kubanwa na masala mingi na kutowachwa kupumzika pia hii imuondokee, impungukie. Na kweli ilipowekwa ikapunguka ile zahma ya maswali ya kujia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja atakumnong'oneza, ilipungua. Na hivyo hivyo hukumu hii inakwenda kwa waratha wa Mitume sallallahu alaihi wasallam. Alulamau warathatul anbiya, maulama ni wenye kuwarithi mitume sallallahu salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kwa hivyo kama vile mitume hawafai kudhikiwa kwa masala mingi na nini, na ulama pia vile vile maulama wasidhikiwe, yani wasipewe, yani wapewe nafasi ya kupumzika. Kuna baadhi sisi Tuna mubalagha mara nyingi, tufikia daraja ya kuwachosha wanazuoni. Yani tukimpata mathalan mwanachuoni amekuja katika jamii yetu, huwa tunataka kumpatiliza kwa namna ambayo kwamba si ya kawaida. Pengine katika masaa 24 atapewa nafasi ya kupumzika saa moja ama masaa mawili. La, yule naye ni mwanadamu, ahitaji kupumzika. Kichwa nacho pia chataka kupumzika, mwili nao wachoka, atapatwa na maradhi. Kwa hivyo na yeye pia afanywe nini? Takhfif. Jaribuni kumkisia mtu kama yule, msimtie dhiki sana. Kwa hivyo hukumu kama hii haibaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, ni funzo linaenda pia kwa nani? Kwa alulama, wanazuoni wasibanwe sana. Hatusemi wasiulizwe, waulizwe, ni kazi yao kufundisha umma, wamesoma ili wasomeshe, lakini ile kupita mipaka ile, kuna nyakati fulani ambazo kwamba haipendezi kumwendea, ama kwa hizi njia zilizoko sasa za wasailul i'lam. Kuna mtu anaweza kumpigia mwanachuoni ama shekhe simu usiku wa manane, saa 8 za usiku, shekhe washindwa kusubiri mpaka kesho, anataka kupumzika na yeye pia. Kwa hivyo kuna nini, muraat wa ahwal lazima tuziangalie, muda gani ambao kwamba ni wa kupumzika, watu wapumzike, na muda ambao kwamba ana nafasi watu waulizwe, ahlan wa sahlan. Faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema dhalika, hilo, ikiwa mtafanya hivyo mtatoa sadaka kabla ya nini? Kwenda kumnong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun lakum, ni bora ikiwa mtafanya hivyo, ni bora mtapata nini? Mtapata thawabu ya ile sadaka ambayo kwamba mnaitoa, mtapata thawabu ya imtithal, ya kufuata nini? Maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa athhar, na ni yenye kuwatahirisha. Khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wachukua katika mali yao sadaka ili upate nini? Kuwatahirisha na kuwatakasa nafsi zao kwa hiyo sadaka. Kwa hivyo sadaka mtu anapoitoa anajitahirisha nafsi yake, anajitahirisha nafsi yake. Dhalika khairun lakum wa athhar. Asema fa in lam tajidu, fa in lam tajidu, ikiwa hamukupata, ikiwa hamukupata. Yani hii khitab ya fa in lam tajidu inawaendea nani? Masakin na fukara. Aghnia, matajiri waweza, hawatoshindwa kutoa dirham moja ama dinari moja, lakini wale masakini, kulikuwa na watu hali zao ni ngumu, kama ahlu sufa, kina Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu na wenzake. Ahlu sufa walikuwa ni maskini sana, hawana uwezo wowote na hakuna mwenye haja ya kusoma kwa mtume kama wao. Walikuwa wakisoma sana kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa linakuwa zito jambo kama hili, ikiwa wataka kwenda kumuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam na hawana cha kutoa, wafanyeje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawekea mlango wazi, akamwambia fa in lam tajidu, ikiwa hamukupata, hamuna uwezo, asema fa inna Allaha ghafurun, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe, rahim, ni mwingi wa rahma. Yani ikiwa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inampata yule tajiri aliyeweza kutoa kabla ya kwenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na nyinyi masakini ambao kwamba hamuna uwezo pia vile vile Mwenyezi Mungu ni Ghafurun Rahim, rahma yake mtaipata vile vile madamu nini hamuna uwezo. Na hapa inachukuliwa ile kaida inayosema ama ile hadithi ama habari iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, niyatul mu'mini khairu min amali, nia ya mu'min ni bora kuliko amali yake. Nia ya mu'min, yani huyu ama hawa masakini walikuwa wataka kutoa, sio kwa hawataki kutoa wala hawajawa ni mabakhili, la, kutoa wataka, lakini hawana ule uwezo wa kutoa. Kwa hivyo thawabu watapewa kwa ile nia yao ya kutaka kutoa hata kama hawana uwezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, ashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat. Na hii aya ya pili ndio yafuta hukumu ya aya ya kwanza. Aya ya kwanza imewajibisha sadaka kabla ya kwenda kumnong'oneza Mtume. Sasa hapa inafutwa hukumu kama hii, na hichi ni kitu kinajulikana katika sharia kama nasikh na mansukh. Kipo katika sharia, huja baadhi ya ahkam baadaye zikafutwa kwa hukumu nyingine.
Na hiyo ni kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima ni kwa kutokamana na hali ya wakati ule, ama ni kwa sababu ya tadarruj katika kukataza. Kama tembo, tembo halikukatazwa moja kwa moja. Kwanza watu waliambiwa epukeni swala ama kaeni kando na swala mtakapokuwa mmelewa. Pole pole ikaja baadaye ndio tukaja tukaambiwa ni najis, ni najasa, msiikaribie hiyo tembo. Ilikuja kwa hali tofauti tofauti ama kwa maratib tofauti tofauti. Hizi ndio zinaitwa nasikh na mansukh katika sharia, yani kuja hukumu baadaye iondolewe hukumu kama ile, ije hukumu nyingine katika masala yale yale. Hapa hukumu ya kwanza iliyokuja ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajibisha kutoa sadaka. Faqaddimu, hii ni fi'l amr, ingawa wanazuoni wametofautiana wakasema, je, hapa hii amri inajulisha wujub, ni wajibu kutoa, ama inajulisha istihbab, ni kuwa ni sunna tu, ni vizuri ukitoa. Wametofautiana wanazuoni, lakini wengi ama jumhuri wanasema ni wajibu. Ni wajibu, na ndio maana akasema fa in lam tajidu, huku mbele ikawa ni hukumu nyingine. Kwa hivyo yule anayekuwa na uwezo ama aliyekuwa na uwezo wakati ule ilikuwa ni lazima atoe sadaka kwenda kumnong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye kupita hizo siku 10 kama anavyotaja wanazuoni tafsir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiondoa hukumu kama hiyo, akasema ashfaqtum, sababu kulikuwa na watu waliingiwa na ubakhili, kuna watu waliingiwa na uzito, wakaona uzito, na hii ni tabia iko kwetu sisi wanadamu. Mtu anaona akitoa atapungukiwa, yani mimi nina 10, nikitoa 2 nitabakia na 8, zitakuwa zimepungua. Maana kasamalu min sadaqa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mali hayajapungua kwa kutoa sadaka, ingawa kimacho kidhahiri utaona imepungua 8, zimekuwa 8 badala ya kuwa ni 10, lakini maana kiupande wa maana hayajapungua. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoyatilia baraka, wama anfaqtum min shay'in fa inna Allaha yukhlifu, chochote mtakachokitoa Mwenyezi Mungu ndo atawapa badali, na badali ya moja si moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala badali ya mbili si mbili kwa Mwenyezi Mungu, moja kwa 10, mbili kwa 20, naweza kwenda mpaka ila 700 dhif, mpaka zaidi na zaidi ya hapo. Kwa hivyo kila ukitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubariki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema ashfaqtum. Kwa hivyo hao mabwana waliingiwa na ubakhili wakawa hawataki kutoa. Mwenyezi Mungu anambia ashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, mmeona ubakhili na mmeona uzito, mmeona uzito kutoa sadaka, mmeona uzito kunufaisha masakini, wapata thawabu mkifanya hivyo. Basi ikiwa limekuwa ni zito hilo kwenu, fa in lam taf'alu, pindi mtakuwa hamujalifanya hilo, wataba Allahu alaykum, na Mwenyezi Mungu akawatubia, yani akawasamehe hukumu kama hiyo na akaiondoa, yani ikawa tena si wajibu kwenu nyinyi mtakapomnong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallama kufanya nini? Kutoa sadaka. Lakini asema fa aqimu salata, simamisheni swala, wa atu zakata, na mtoe zaka. Madamu itakuwa hamkutoa ile sadaka, basi fanyeni nini? Simamisheni swala na mtoe zaka. Aqimu salata. Katika Qur'ani mara nyingi ukisoma, kunapokuja kuamrishwa kuswali, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia neno iqama, aqimu salata. Na swala haitakikani kuswali, hatujaambiwa swali, sio kuswali peke yake, la, ni iqama, iqamati sala. Iqamati sala maana yake ni ta'diyatuha kamila fi khushu'in wa khudu'in, kuitekeleza kiukamilifu pamoja na khushu' na khudhu'. Yani asije mtu akajipiga na mabusati. Kuna watu hudona dona ile sala kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavodona nani kuku na anavodona ndege, yani kichwa hakijafika chini kusujudu ashainuka. La, katika arkan, katika nguzo za swala, mambo ambayo kwamba swala haikubaliwi na haisihi isipokuwa kwa hayo, katika hizo nguzo ni nini? Ni kupatikana tumanina katika kila kitendo cha swala. Yani unaporukuu kupatikana nini? Tumanina, utulivu. Tumanina ni kadri ya kuleta ile tasbiha mwili. Yani ukiwa katika sujud, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, hii ndio kadri ya wajibu ya tumanina. Chini ya hapo haitakikani. Baada ya hapo sunna kuleta mara tatu, kama utaongeza ahlan wa sahlan, lakini kadri chache kabisa nini? Subhana rabbiyal a'la. Kuna wengine wakienda sujudu hajafika chini, kichwa hakijafika, ashaanza kupiga subhana, na hakijatulia shainuka, ile rabbiyal a'la yamalizwa juu. La, haitakikani hivyo. Kichwa kiende mpaka chini, kikishatulia Ndio uanze kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Baadaye tena ulete mara tatu, usipitwe na sunna hiyo. Ukiweza kuongeza ahlan wa sahlan, ukiwa hasa usali peke yako wataka kuleta mpaka mara 11, ahlan wa sahlan bora zaidi, kwa sababu Mtume asema mtu anapokuwa katika sujud wa madhambi yake yanamwagika. Anapokuwa katika sujud yale madhambi yanamwagika. Sasa una haraka ya nini? Yacha mwagike kwa wingi. Mtu aenda wadona dona, madhambi hayapati kumwagika kwa wingi. Kwa hivyo unapofika katika sujud kuwa na tumaanina, unapokuwa katika rukuu kuwa na tumaanina, lakini yale mambo ya panda shuka panda shuka, hiyo si swala, sio iqamatu swala. Kwa hivyo kilichofaradhishwa kwetu sisi ni iqama, kusimamisha. Kusimamisha swala ni kuitekeleza kiukamilifu, yani mwanzo mpaka mwisho kwa ukamilifu na kwa khushu' na khudhu. Ikifanyika hilo ama likifanyika hilo, ndo tutahisi fawaid za swala, ndo tutahisi utamu wa swala, ndo tutahisi ladha ya swala. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, swala yakataza maovu na mabaya. Mwenyezi Mungu atuambia Subhanahu wa Ta'ala. Leo wangapi twaswali na maovu tuyafanya? Leo mangapi twaswali na mabaya tuyafanya? Je, ni ina maana watu wa Mwenyezi Mungu si wa kweli? La. Mwenyezi Mungu hajasema urongo. Sisi nafsi zetu ndo zimetudanganya. Watu wa Mwenyezi Mungu uko pale pale. Swala yakataza maovu na mabaya, lakini swala sio kujipiga na mabusati. Swala ile ambayo kwamba utaiswali inapotakikana kisheria, swala ile ambayo kwamba utaitekeleza kwa khushui na khudhui, swala ile ambayo kwamba utajitambua umeingia katika mawasiliano kati yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikifika wakati wa swala akimwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, arihna biha ya Bilal, tupe raha. Swala ilikuwa ni raha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana pia akipatwa na dhiki akikimbia, fazia ila sala. Saida Aisha sema kana idha karabahu amrun, na katika riwaya idha hazabahu amrun fazia ila sala, kukimbia kwenda kuswali. Kwa nini? Kwa sababu katika swala ndio hupata nini? Kitulizo cha jicho lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa badala ya sisi tuwe na lugha hiyo hiyo ya Mtume tuseme arihna biha, sisi tukisikia adhana husema arihna minha, hebu tumechoka tupumzishe. Kila saa kuadhini, kila saa tuita kuswali. Wangapi tusikia adhana na tubakie majumbani hatuji kuswali? Wangapi ambao kwamba wasikia adhana pengine ni wakati wa swala ya alfajiri, lakini mzito kuinuka katika kitanda chake, hana himma yoyote ya kuinuka. Wangapi katika mashababu katika salati alfajiri hatuwaoni, hawezi swali kwa sababu ya kulala. Leo mashababu wetu hujifakhiri, wakaona wana miguvu, wakaweza kuinua vyuma mpaka kilo 100 na kilo 120. Mtu ambaye kwamba haweziwezi sana akainua 60, akaona ameinua kilo nyingi, mwenyewe akajiona bodybuilder, lakini ikifika wakati wa swala alfajiri bedsheet lile la nusu kilo sijui robo kilo hushindwa kuliinua. Wainua kilo 100 na utashindwa nusu kilo. Aqimu sala. Kwa hivyo iqamati sala ni kuiswali uisikie raha ama uisikie raha kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia Sayyidina Bilal, arihna biha ya Bilal, tupe raha. Akisema ju'ilat qurratu aini ama waju'ilat qurratu aini fi salah, kimejaliwa kitulizo cha jicho langu wapi? Fi sala. Fi ina maana ya dharfia, ndani ya swala. Ndani ya swala ndio kupatikana nini? Kitulizo cha jicho langu, sio vile vitendo vyenyewe. Unaweza kuswali kusipatikane kitulizo cha jicho. Kitulizo cha jicho, na ndio maana hakusema waju'ilat salatu qurrata aini, hakusema imejaliwa swala yangu swala ndio kitulizo cha jicho langu, la, yanayopatikana ndani ya swala, yale mafungamano, yale mawasiliano kati yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ndio yatakayokupelekea wapi? Kwenda kupata kitulizo cha jicho, kuondoka dhiki, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya. Kwa hivyo sharia imetuamrisha iqamati salah, haikutuamrisha kuswali. Mtu anapokuja kuswali aswali kwa khushu, aswali kwa khudhu. Na tukisema hivyo haina maana urefushe sana, hasa unapokuwa waswalisha. Kurefusha sana si sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha salla ahadukum binnasi falyukhaffif, mmoja wenu akiwasalisha watu akhafifishe. Kwa nini?
Inna fihim ad-dha'if was-saqim wa dhal haja, kuna wengine wana haja zao, pengine mwache mgonjwa nyumbani huko hospitali, wengine wenyewe ni wagonjwa hawezi kusimama, miguu yao ya wauma, wengine ni madhaifu, wengine ni watu wazima. Kwa hivyo unapowasalisha watu, sisi kinyume tunaposwalisha watu wajua kutia magea tu, mtu aweza kusoma hata peji tatu nne, lakini anapokuja kuswali mwenyewe udona dona, dakika mbili ashamaliza. La, kinyume, unapokuja kuswali mwenyewe swali utakapo. Mtume akiswali mpaka juzu 5 na robo katika rakaa moja. Kama kweli tunataka sunna ya kurefusha swala, simama katika rakaa moja uswali juzu 5 na robo. Lakini kirefushia ukiwa waswali peke yako, ama waswalisha watu falyukhaffif. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha. Na Sayyidina Muadh ibn Jabal alipokuwa waswalisha watu wakirefusha, watu wakaja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuita Muadh akamwambia, afattanun anta ya Muadh? Afattan, neno kubwa hili. Afattanun anta ya Muadh, nataka kutia fitna? Kivipi atakutia fitna? Ilikuwa kurefusha swala kuweza kuleta fitna. Wengine waweza ukashindwa haswa kuja kuswali kwa sababu wajua kutakuja kurefushwa. Wengine pengine ndio itakuwa sababu ya kuacha swala jamaa. Kwa hivyo usirefushe, fupisha unapokuwa unaswalisha. Fa aqimu sala, simamisheni swala. Asema wa atu zaka, na mutoe zaka. Katika zaka mara nyingi linatumika nini? Atu ama ita, kutoa. Kama vile katika swala kunatumika iqama, kusimamisha. Ita katika lugha ya Kiarabu ina maana ya kutoa. Inapotumika ita huwa inakusudiwa wingi, tofauti na i'ta. I'ta inaweza kutumika katika wingi na uchache. I'ta ni kutoa na ita pia ni kutoa. I'ta ni kupeana na ita pia ni kupeana, lakini ita inatumika katika nini? Wingi, tofauti na i'ta inatumika katika nini? Katika wingi mara nyingine, na mara nyingine inatumika katika uchache. Mara nyingine inatumika katika uchache, bali mara nyingi i'ta inakuwa katika uchache, sio katika wingi. Hapa kama ni ishara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwa mnapotoa zaka toeni kwa wingi, yani musikatekate, musipunguze. Na mtu ikiweza kutoa zaidi, toa, ahlan wa sahlan, saidia. Kwa hivyo katika zaka kwatakana ita, kutoa kwa wingi. Hapa pengine mtu aweza kuuliza, ikiwa i'ta ina maana ya kidogo, mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema inna a'tainaka al-kauthar kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa Kauthar. Kauthar ni mto ule aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulioko peponi. Mbona kumetumika i'ta na i'ta yajulisha kidogo? Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa kidogo tu na Mola wake, hakupewa vingi? La, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa mingi, amepewa mingi. Asema mwenyewe, bainama ana naimun utitu mafatiha khazain al-ard, nilipokuwa nimelala siku moja nililetewa funguo za khazain za ardhi, khazina za ardhi zote nimeletewa funguo zake. Allah, kuna zaidi hapo? Tena ameletewa, sio ameomba ama amekwenda kutaka. Tofauti na Saidina Yusuf alisema ij'alni ala khazain al-ard. Saidina Yusuf aliomba, yeye alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kuitisha. Na Saidina Yusuf alikwenda kufuata, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa amepewa yaletwa mpaka mbele yake, asema faudhi'at fi yadi, hakusema fa akhadtuha, yani hakuwa na nahama, hakuwa na uroho, mifunguo ishakuja hii ya khazain, nirukie nichukue. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kanaa, aambia faudhi'at fi yadi, asema ikawekwa katika nini? Katika mkono wangu. Kwa hivyo mafatih khazaini al-ardh yapo katika mikono ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutoka yuko hai mpaka sasa ashafariki, yapo katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukisema ashafariki, yani ashaondoka katika maisha ya kidunia, ameenda katika maisha ya barzakh. Haina maana kwa yeye ni maiti, la, maiti ni mimi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam si maiti wala mitume hawafi, uhai hauondoki. Bali al-Imam al-Baihaqi ana kitabu kizima amekiita Hayatul Anbiya, akakusanya hadithi zinazojulisha kuwa manabii wapo hai, na akataja hadithi ndani yake al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusallun, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, manabii wako hai katika makaburi yao waswali.
Manabii wapo hai katika makaburi yao wasali. Hadithi hii imesahihishwa na al-Imam al-Baihaqi, imesahihishwa na vile vile al-Hafidh al-Iraqi, imesahihishwa na al-Hafidh Suyuti na al-Hafidh al-Manawi na wengineo wengi, aima wakubwa wakubwa wamesahihisha hadithi kama hii. Na tunaona pia katika hadithi zingine, hadithi ya Isra na Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema marartu bi akhi Musa inda al-Kathib al-Ahmar wa huwa qa'imun yusalli fi qabri, nimempitia ndugu yangu Musa katika al-Kathib al-Ahmar nikampata amesimama katika kaburi lake yuwasali. Kwa hivyo manabii wako hai katika makaburi yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam mafatiha anazo mpaka leo. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu leo ukija ukisema madad ya Rasulullah, kuna baadhi huwa wakali wakasema ni ushirikina huo, madad yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni tatizo kubwa ambalo kwamba mara nyingi twaliashiria, lakini pengine bado halijakuwa wazi. Kuna tofauti kati ya madhhar na masdar. Kuna tofauti kati ya madhhar na masdar. Masdar ni asli. Asli ya kuneemesha ni Mwenyezi Mungu, asli ya kudhuru ni Mwenyezi Mungu, asli ya kunufaisha ni nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna madhahir ambazo kwamba ameziweka katika hii ardhi zenye kufanya pia kazi hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia Allahu yatawaffa al-anfus, Mwenyezi Mungu yuafisha nafsi. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufisha, sio? Kwingine asema nini? Qul yatawaffakum malakul maut. Malakul maut ndo anayewafisha, ama waambie ewe mtume, malakul maut ndo anayewafisha. Sasa anayefisha nani? Ni Allah ama ni malakul maut? Je, kuna mgongano katika hizi aya? La, hakuna mgongano. Asli ya kufisha ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayekufa ila kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna yule aliyepewa kazi ya kufisha ambaye kwamba ni nani? Ni malakul maut. Kwa hivyo kuna asli na kuna nini? Kuna madhhar na kuna masdar. Kuna madhhar na masdar. Madhhar ni hawa waliowekwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Masdar ndio yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo masdar ya imdad ya kutoa madad ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna madhahir ameziweka katika nini? Katika hii dunia ambazo kwamba zaweza pia kutoa madad. Kwani hatusomi Qur'ani? Kullan numid, kullan numid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie. Kwa hivyo hakuna makosa yoyote mtu kumwambia kusema madad ya Rasulullah, kwa sababu wataka kwa mwenyewe. Unapotaka madad, wataka kupewa madad. Madad ni ziada, yani kama ndo madad katika riziki, ni madad katika da'awat, wataka shufaa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuongezewa katika chochote, utakuwa umemuomba yule ambaye kwamba anamiliki Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakumiliki yeye mwenyewe, amemilikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema innama ana qasim, na hadithi iko katika Sahih al-Bukhari, asema innama ana qasimun wallahu yu'ti, ama man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Asema innama ana qasimun au fa innama ana qasimun wallahu yu'ti, asema mimi ni mwenye kugawanya na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa. Mwenyezi Mungu yuwapeana, yutoa fungu lile moja kwa moja, alafu anaigawanya ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno yake mwenyewe na hapo katika Sahih al-Bukhari na Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira radhiyallahu anhu baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa yazungumzia masala haya amesema dhahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa antum tamtathiluna, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaondoka, ashaenda katika maisha ya barza, lakini bado nyinyi mwapata zile kisma zake, bado yeye ndo mwenye kuwagawanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mafatih khazain al-ard yaliwekwa katika mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili si dogo, hili ni itaa, na mwenyewe anasema utitu, hakusema utitu, nimepewa mafatih khazain al-ard. Alopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio machache, ni mingi sana. Yeye amejaliwa ndio awwalu shafi, kama anavyosema ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa, mimi ndo wa kwanza nitakaoshufaiwa siku ya Kiyama. Shafaa ina watu wengi, kuna shafaa ya mtume, shafaa ya mitume wengine, shafaa ya mashahidi, shafaa zipo sampuli tofauti tofauti. Wa kwanza atakayeomba shafaa nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema wa ana awwalu mushaffa, na mimi ndo wa kwanza kukubaliwa shafaa yangu. Yaani unaweza kuwa wa kwanza kuomba shafaa, lakini sikubaliwa yako ya kwanza ikakubaliwa ya mwingine, ya wa pili ama watatu. Lakini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa kwanza kuiomba na ni wa kwanza kutakabaliwa.
Asema ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyamah, mimi ndo wa kwanza ardhi itanipasukia. Yani wa kwanza atakayefufuliwa ni nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nyingine asema fa akunu ana wa ummati awwalu man yujiz, mimi na ummati wangu ndo utakuwa wa kwanza wenye kuvuka katika as-sirat, wa kwanza katika kila kitu, bali katika kuingia peponi asema uharriku hilaka aljanna astaftih, nitakwenda kubisha katika nini? Katika mlango wa pepo. Fayaqulu man ant, malaika uliza nani mwenye kubisha? Asema ana Muhammad, ni mimi Muhammad. Nabisha nani? Mimi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Basi malaika atamwambia bika umirtu an la aftaha li ahadin qabla, nimeamrisha nisimfungulie yoyote kabla yako. Yote hizi haya yote ambayo kwamba amepewa Mtume sallallahu alayhi wasallam yajulishwa kuwa amepewa mambo mingi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, vipi leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme inna a'tainaka? Kwa nini kutumikia i'ta ambayo kwamba yajulisha ni chache? Alulama almuhaqiqun arabbaniyun wanasema ni kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, pamoja na yote tulokupa, lakini kama ni machache kwa yale ambayo kwamba unayostahiki wewe mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sallu ala Muhammad.
Kwa hivyo waatu zakata, na mutoe zaka, mutoe kwa mapenzi yenu, mutoe inapofika wakati, msicheleweshe, mutoe kwa namna ambayo kwamba ni ya sawa kabisa. Na hapa bado tunaona namna gani sharia bado inaleta nini? Mahaba na mawadda katika jamii. Zaka imewekwa ili kumsaidia maskini, zaka imewekwa ili kuondoa zile dhiki ambazo kwamba zipo katika jamii. Na wallahi thumma wallah, lau tungekuwa tunazitoa zaka zetu vile tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile zinavyostahiki, kungekuwa hakuna mwenye haja katika jamii. Yametokea hayo, tumeyaona katika tarikhi wakati wa Umar ibn Abdul Aziz, wakati wa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ilifika daraja kutafuta maskini Madina hakuna wa kupewa zaka, kutafuta maskini hakuna Madina, mpaka zikamjia afkara, akaona sasa maadamu hakuna maskini ni watafutie kazi wale ambao kwamba hawana kazi, mashababu. Yani wewe una ujuzi kwa mfano wa useremala, njoo nikunulie vifaa vya useremala, fanya kazi hiyo. Baadaye akafikia daraja pesa zimejaa Baitul Mal, hakuna wa kumpa, njooni nitawaozesha kwa Baitul Mal. Yamepitia hayo katika tarikhi. Kwa nini yalikuwepo wakati ule asiwepo kwa wakati huu? Nini kitakachozuia? Ni kwa sababu hazitolewi. Kuna watu ambao kwamba hawatoi kabisa na kuna wale ambao kwamba wadonadona katika zaka. Yani mtu atatoa kidogo, watu wawili tatu watatu, kila mmoja ampe 2,000 2,000, aona tayari ashatoa zaka yake. La, zaka imewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mtume atuambia Mwenyezi Mungu hakuridhia katika kupanga mafungu ya zaka isipokuwa kwa kufanya mwenyewe. Hakuridhia na wale wenye kupewa isipokuwa amewataja mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume twajua ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile namna ambayo kwamba amepanga, leo tungekuwa tuifuatilie kwa kisawasawa, basi wallahi thumma wallahi usingepatikana mwenye kuhitaji. Nasoma habari miaka kama miwili mitatu iliyopita, zaka za Saudia, zaka za wapi? Saudia ni nchi moja katika nchi ambazo kwamba kama utaziita za Kiislamu, za Kiarabu, ziite utakapoziita, lakini ndio kuna Waislamu ndani. Zaka zilizokusanywa Saudia miaka mitatu iliyopita ama minne zilifika bilioni, si milioni, bilioni 500, tena sio shilingi, riali. Riali moja nafikiri shilingi 24 kama sijakosea. Bilioni 500. Haya, sasa hizo zipige mara 24 uangalie utapata bilioni ngapi. Na yatekana ujue kuwa Saudia nidhamu yao ya zaka ni kuwa wanachukua nusu peke yake kwa tajiri, hawachukui kamili. Yani ikiwa wewe zaka zako mathalan ni milioni 1, watachukua nusu ya bilioni wao kama serikali, nusu nyingine utaambiwa utoe mwenyewe, nusu nyingine utoe mwenyewe. Sasa ikiwa nusu iliyokusanywa na serikali ni bilioni 500, ina maana na nusu nyingine iliyobakia ni ngapi? Bilioni 500. Zote ni ngapi? Bilioni 1000. Bilioni tutazungumzia B kwa B, sio kwa mimi, bilioni 1000 zipige mara 24, zingapi hizo? Aya, lau zitatumika vile inavyotakikana na sharia, maanake wanazuoni wa sharia wanatuambia Zaka unapokuja kutoa, umpe mtu kiwango ambacho kwamba kitamtosha mwaka mzima. Bali wengine wakasema la, mpe capital. Mpe nini? Capital, kiwango cha kuweza kufungua kazi, ili mwaka ujao ikifika asihitaji zaka, awe yeye wa kutoa zaka. Sisi miaka na mikaka tuna listi, miaka na mikaka, mtu miaka 30 apokea zaka na atabaki kupokea zaka mpaka kufa. Kwa nini? Kwa sababu ndo hizo hizo 2000 5000 kwa dunia sasa. 5000 hiyo kishungu kishanua kanzu, hujapata kofia wala viatu, hazitampeleka wapi maskini pesa kama hizo? Mpe capital ili yeye mwaka ujao asihitaji kuchukua kwako, achukue wengine, na yeye awe atawapa wengine. Ikiwa itafuatiliwa hivyo, mambo yatakuwa ni mepesi, utaondoka haja zote katika umma. Sasa ziangalie bilioni zote hizo, lao ingekuwa kuchukuliwa kila kijana, kila mmoja katika watu katika ambao kwamba hawana kazi nzuri ama ni wenye mahitaji, akapewa ngapi? Tufanye milioni, ikawa ni nyingi, tufanye milioni Kenya money. Kwa hizo bilioni 1000 riali, wafikiri watakuwa watu wangapi? Malaki kwa malaki, watapewa watu wengi sana, wataweza kuondoka katika dhiki watu wangapi? Sasa hiyo ujue tutazungumzia nini? Saudia peke yake ni nchi moja, hatujaja Qatar, hatujaja Imarati, hatujaja Bahrain, hatujaja Masri, hatujaja na nchi zingine zote. Sasa lau zitakusanya zote, wallahi thumma wallahi, kwa muda wa miaka miwili mitatu haifiki 10, maskini wote wataisha. Lakini angalia Saudia, pamoja na kukusanya kote huko, mafukara wamejaa tena. Ukienda katika Al-Haram An-Nabawi utapata watu pale wankana vitu vyao wauza. Yale mambo ya hapa, kila kitu chochote kwa shilingi 50 hata kule kipo. Hiyo kule yako pia masala hayo. Utasikia chochote kwa riali, chochote utakacho kwa riali. Masakini. Ukiangalia hali zao ngumu. Ukiingia kwenye mitaa mitaa huko utaona majumba yaporomoka haswa. Tayib, zote zaenda wapi bilioni 500? Tulizani, zaenda wapi bilioni 500 zilochukuliwa? Hana hizo zilizobakia zaenda wapi? Kwa hivyo nidhamu ya zaka lau itakuwa itafuatiliwa vizuri, itakidhi mahitaji ya nini? Mahitaji ya jamii katika kuondoa shida ya mali. Wa atu zakata, na mutoe zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wa atiu Allah wa rasula, na mumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Madamu amewaamrisha kusimamisha swala, isimamisheni. Maadamu amewaamrisha kutoa zaka, zitoeni. Mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile usibakie katika zaka peke yake, shikamana na sadaka vile vile. Yaani usisubiri mwaka mzima upite ndo uje utoe nini zaka kwa kuwa ndo wajibu wako peke. Na sadaka pia kwa sababu ya kutahirisha. Sasa wataka kubaki mchafu mwaka mzima? Kila unapopata toa sadaka. Bali baadhi ya ulama walikuwa na hala kubwa zaidi ya hiyo. Al-Imam Abdul Halim Mahmud aliyekuwa Sheikh al-Azhar, Mungu amrahamu, huyu bwana alikuwa kila akipokea mshahara wake ana fungu lake hasa la masakini. Kila anapopokea mshahara wake ana fungu lake hasa, huwapa nani? Huwapa masakini, huwapa, awambia chukueni hii, hii ni fungu lenu. Wanafunzi wake wakashangaa, wamwambia ya Imam, mbona yani haijafika mwaka, yani mbona kila unapopokea twakuona watoa? Akasema mimi nina ufahamu wangu ambao kwamba ni hasa katika ayati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipozungumzia muttaqin alisema watoa katika nini? Katika mali yao. Lakini aliposema muhsinun alifanya itlaq. Alifanya nini? Itlaq, hakutaja nini zaka ambayo kwamba ni wajibu. Yani muhsinun hawasubiri kupewa zaka za wajibu ndio ili watoe. Radiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo waatu zakata, usisubiri zaka ya mwaka ndo utoe, toa sadaqat pia kila unapopata nafasi. Wa atiu Allah wa rasula. Mwenyezi Mungu akawa anamalizia aya kwa kusema mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kwa yale wanaoamrisha na kwa yale wanaoyakataza. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa yale mnayoyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa mnayoyafanya. Yani ikiwa swala zenu mtazidona dona, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, ajua yanayoendelea. Na ikiwa zaka zenu mtazikatakata, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Ikiwa mahisabu mtayafanyia hila, maana kuna watu wapenda sana kumfanyia Mwenyezi Mungu hila Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hafanyiwi hila sheikh.
Na ikiwa utamfanyia hila utakwenda kuadhibiwa kihila pia huko siku ya Kiyama. Ikiwa utamfanyia hila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya Kiyama utakwenda kuadhibu kihila. Hila unazozifanya watu, waweza kumpata mtu ana mbuzi, mbuzi zaka yake ni wakiwa 40 utoe moja, zaka yake wakiwa 40 utoe moja, baada ya hapo mpaka 120 utoe wawili. Sasa waweza kupata mtu ana mbuzi 40 ama 45 kwa mfano, wajibu wake kutoa mmoja, sio? Ana na mwenzake anao pia 45. Sasa badala ya kila mmoja atoe moja moja, watakwenda kufanya shirka. Watasema bana, tuungane tuwe mali yetu mmoja. Yakishakuwa mali moja, mbuzi watakuwa 90 na 90 hajafikia kutoa wawili, wawili mpaka 120. Kwa hivyo itabidi watoe mmoja. Watatoa mmoja badala ya kutoa wawili. Watatoa kihila. Watatoa kihila, lakini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuadhibu pia kwa hila. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanyiwi hila. Ita zaka itolewe vile inavyotakikana kwa njia ambayo kwamba imewekwa na sharia. Hiyo ndio itakuwa ni taa, hiyo itakuwa ndio kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yale mnayoyafanya. Yani ikiwa mtakuwa mtafanya hila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoiona na yoijua hila kama hiyo. Akaendelea Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala kueleza sasa wanafiki. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim. Zikaanza aya za kuzungumzia nani? Wanafiki. Wanafiki ni watu gani? Neno nifaq latokamana na neno gani? Nini maana yake? Zipi alama zake katika sharia zilizowekwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kila kinachofungamana na wanafiki na nifaq kitakiashiria insha Allah katika darsa ambayo kwamba itafuatilia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha tahhirna biha jisman wa qalban wa qaliban wa ruha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.